Ambao hata wale wanaotamani kutembea kwenye utakatifu wataonekana ni kama washamba. Huu ni msingi wa kwanza na wa muhimu. Naposema utakatifu namaanisha kwa habari ya umuhimu binafsi wa kuzingatia mahusiano yako na Mungu kuliko kitu kingine chochote. Na nimekwambia moja kati ya vita ulionayo kubwa na shetani ni vita ya kimahusiano na Mungu. I'm telling you, shetani hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako isipokuwa ana lengo moja tu la kukufarakanisha wewe na Mungu. Mwambie jirani yako, kila anachofanya shetani kwenye maisha yako lengo lake ni kukufarakanisha wewe na Mungu. Kazi ya shetani ni kuwafarakanisha watu na Mungu. Akipiga watoto wako, anatafuta ushirika wako na Mungu uharibike. Mwambie jirani yako, project kubwa alionao shetani kwenye maisha yako ni project ya kukufarakanisha na Mungu. Sasa watu wengi hawana ufahamu huo. Wanafikiri shetani ana project ya kuzuia watoto. No, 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 no. Kukufunga tumbo. No, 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 no. Amedesign mifumo yote duniani hapa kuhakikisha ya kwamba hapata kuwa na mtakatifu.